Sawa. Nimeona taarifa kwamba bwana MC Mishepu ameweka bondi nyumba yake endapo Yanga kimfunga Simba ngao ya jamii. Tuanzie hapa kwenye eneo la nyumba. Kwa nini umeweka ahadi hii nzito?
Unajua nimeweka ahadi nzito kwa sababu nimeweka kwanza, naamini hakuna anayeweza, kwa sababu Yanga hana ubavu wa kumfunga tena Simba. Ubavu wa kumfunga Simba hana, na ndio maana nimesema endapo itatokea waje, mi niko tayari kufanya hilo nilozungumza, waje wachukue nyumba, niko tayari kuweka hati mezani. Tarehe 25, tarehe 25 baada ya mechi waje. Hakuna shida, waje. Mimi niko tayari kufanya hilo kama nilivyozungumza, kwa sababu unajua nimeongea kwa sababu nakiamini kikosi changu, nakiamini hakuna anayeweza kuifunga Simba tarehe 25. Tarehe 25 Yanga anakufa na hafi goli chache, goli chache sana tatu. Hizo goli chache Yanga atakufa zaidi ya goli tatu. Goli chache sana ni tatu. Kwa hiyo nakiamini kikosi changu, ndio maana nimesema hivi. Najua saizi wanatoa mate yanawatoka, wanatamani, lakini uwezo sasa hawatakuwa nao.
Wanatamani nyumba.
Uwezo huo hawana, na endapo watafanya hivyo kweli, mimi niko radhi waje tu, kwani shida nini? Nitalala hata kwenye bajaji, hamna shida.
Hii ni nyumba yako au nyumba ya urithi au nyumba ya familia?
Hii binafsi mimi nyumba hii sikujenga, lakini nyumba mimi nimeachiwa na wazazi wangu. Yeah.
Kwa sasa hivi uko chini mikononi mwako.
Iko chini mikononi mwangu na hati nayo mimi, hakuna shida brother. Hata ukisema nikawaletea hati iko tayari mimi kuionyesha.
Okay, ina thamani ya shilingi ngapi?
Kwa Kijitonyama nyumba kama hii, unajua watu wakiangalia hivyo, wakiangalia kwa uoga, wanaweza wakaona labda nyumba mbaya mbaya hivi nini. Umeona? Hii nyumba kwa thamani ya Kijitonyama nikisema leo pap naingia mzigoni, sikosi 300 brother.
300 milioni.
300 milioni. Huku na huku nimepunguza sana 280 mpaka 70 hapa sikosi. Kijitonyama kakalami hiyo hapo.